Lakini maafisa wa TFS mhakikishe kwamba mnagawa miche kwa wananchi. Lakini tusisahau kupanda miti ambayo inalingana na mazingira yetu. Tunayo miti ambayo ni ya kigeni tuipande, lakini tupande na miti inayolingana na mazingira yetu. Lakini vile vile tuhakikishe tunatoa na miti au miche ya matunda ili wananchi waweze kupata lishe pia. Tusambaze kwenye taasisi zote za umma, kwenye vituo vya polisi tugawe miti, kwenye magereza tugawe miti, kwenye mashule tugawe miti, hasa hasa ya matunda kwenye eneo la shule, ili tuweze kuongeza lishe ya vijana wetu.
Lengo lingine pia ni kujenga mahusiano mazuri na bora kati yetu na wafanyabiashara ambao wanahusika na biashara ya mazao ya misitu ya nyuki, lakini na wadau wengine, mfano taasisi ambazo tunashirikiana nazo katika karibu katika kazi zetu. Kwa mwaka wa fedha uliopita tuliweza kusajili wafanyabiashara 177 na kwa mwaka huu tuna mpango wa kusajili wafanyabiashara 200, kwani tunaamini wafanyabiashara wanaokwepa bado ni wengi. Lakini kupitia kikao hiki tunaamini wengi kama wapo hapa watapata pia elimu na kuongeza uelewa ili waweze kusajili biashara zao. Changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kama ofisi ya TFS, changamoto tunayokutana nayo sana ni wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu, kutokufuata taratibu, kujirudia wale wale, hususan wafanyabiashara na wasafirishaji wa mkaa usiokuwa na vibali.
Fahamu asilimia kubwa misitu ya asili ni kama vile inatoweka, lakini nimeelekeza TFS pamoja na kuandaa miche ya miti hii ya kawaida, lakini wajitahidi sana ikiwezekana miti ya asili nayo waitafute, waifanyie, waiwekee vitalu ili wananchi wapande. Lakini ile ambayo tayari ipo tumeelekeza, tumeendelea kuhimiza wananchi wetu kutoitumia au kutoikata, na ndio maana umeona hapa amealika wadau hata hawa wa mkaa, kwa sababu wa mkaa ni waharibifu kwa kweli kiasi fulani, na miti inayoathirika sana ni hiyo ya asili.
Dhima na miteja unakwenda. Jamani, sisi tumeandaa tutajitahidi Mkuu wa wilaya pia ameshawasiliana na
Manake tunajitahidi kama halmashauri kuhakikisha kwamba hiyo miti isikatwe, ikiwa ni pamoja na ndio maana unaona kuna TFS, maafisa mazingira wapo, tumeshawaelekeza kwenye vikao vyetu mbalimbali.
kwa hiyo nilikuwa naomba ushauri wake twende tuhamasishe kumalizia tunakuja tunajadiliana, alafu tunawasiliana Mheshimiwa mkuu wa wilaya yeye tuweze kumaliza tuendelee na
Miti ya asili lazima iendelee kutunzwa kwa namna yoyote ile, na sisi wote tunashirikiana, na mikakati ya halmashauri ndio hiyo, kuelekeza kitengo hicho kisimamie, na hata hapa nasema waendelee kusimamia miti ya asili kwenye milima, miti ya asili kwenye milima, kwenye mito na maeneo kadhaa ambayo ipo hiyo miti.